Kama unahitaji monitor kwa ajili ya studio ambazo ni best zaidi, basi naweza nikasema Edifier QR65 ni best studio monitor. Tena naweza nikasema ndio best studio monitor za muda wote. Karibu sana, mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Karibu, leo nataka nikwambie kiundani zaidi kuhusiana na hizi speaker ama studio monitors zinaitwa Edifier ambayo ni QR65. Kwa sababu Edifier zipo nyingi sana, lakini QR65 ndio best zaidi. Jinsi ambavyo zilivyo zinakuja katika rangi tofauti tofauti. Kuna black, kuna nyeupe. Wewe ambayo inakuvutia zaidi basi unaweza kwenda nayo. Na ndani ya box zinakuja zikiwa speaker mbili pamoja na stendi zake kwa ajili ya kuziwekea katika meza pale. Na design yake jinsi ambavyo ilivyo, ukiangalia kwenye body wamezungurushia kama leather fulani hivi, kwa nyuma kuna plastiki, alafu ukienda mbele kuna kama glass, kama kioo fulani, ambapo ndani yake utaona kuna LEDs ambazo zimeifanya iwe nzuri sana. Hizi LEDs una seti rangi tofauti wewe ambayo tu unahitaji. Lakini pia mbele kwenye hizo LEDs kuna speaker mbili, moja kubwa moja ndogo, ambazo zinakupa hiyo sauti ambayo inapatikana katika Edifier QR65. Ukichukua speaker moja ya upande wa kulia, nyuma kuna ports, kuna audio ports ziko pale, kuna USB port, alafu kuna subwoofer out kwa ajili ya kuchomekea external subwoofer, lakini external subwoofer ya Edifier. Hii maana yake ni kwamba hizi speaker ukiwa unazichukua, ukiwa unatumia, ndio zina subwoofer zake, unapata bass vizuri nini, lakini kama unahitaji kupata extra bass, Edifier wanauza subwoofer zao. Kwa hiyo unaweza kununua subwoofer yake na ukamount pale ama ukaunganisha kwa njia ya waya na ukaendelea kupata bass zaidi, kama ni mtu ambaye unadhani hilo bass ambalo inapatikana katika QR65 itakuwa haikutoshi. Lakini pia kuna power switch, bado kuna power port kwa ajili ya kuchomekea hii speaker. Hizi ni speaker ambazo huwezi kuzichaji, sio rechargeable, hapana. Ni speaker ambazo zinatumia umeme moja kwa moja na zinakuja zikiwa na Bluetooth pia. Alafu sasa pembeni ukiangalia kuna port nyingine ya USB na ports mbili za Type C. Hizi ni ports za kuchajia ambazo zinatoa watts 65. Watts 65 ni fast charge. Kwa hiyo ukiwa nayo speaker at the same time pia unaweza ukachajia device zako nyingine, ni simu ama chochote kile ambacho kitakuwa kinachajika kwa njia ya waya. Na ukiangalia katika upande wa kulia wa hiyo speaker ya kulia kuna power button, power button ambayo ni kwa ajili ya kuwasha na kuzima, lakini pia inatumika kwa ajili ya kutumika kama mode, una change mode iwe ni Bluetooth ama iwe ni input. Lakini pia kuna knob pale, kuna knob kwa ajili ya kuongezea sauti, alafu kuna knob kwa ajili ya kuchange zile LEDs, ambapo ukiklik unaweza ukazima na ukizungusha na unaongeza kiwango cha hizo LEDs, mwanga wake. Lakini pia unaweza ukaseti rangi yoyote ile ambayo wewe unahitaji. Moja kati ya speaker nzuri sana, naweza kusema ndo best monitor za muda wote. Najua kitu kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kujua, je, pale ambapo utakuwa unahitaji Edifier QR65 kwa Tanzania utaipata shilingi ngapi? Naweza nikasema kwa hapa Dar es Salaam hakuna sehemu ambayo nimefanikiwa kuona mtu anauza. Hizi ni kama utaagiza, lakini mpaka inafika katika mikono yako kabisa, popote pale ulipo, andaa hela ya Kitanzania shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Kama ni mtu ambaye kweli unahitaji monitor nzuri, basi Edifier QR65 ni moja kati ya best monitor. Naweza kusema hii ni monitor bora zaidi ya muda wote. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu.